Usalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na darasa la leo linasema hivi kwamba utajuaje una Roho Mtakatifu? Hilo ni swala ambalo wengi wanajiuliza. Mimi nimebatizwa, mimi nasali, nitawezaje kujua kwamba nimejazwa Roho Mtakatifu? Maana Roho Mtakatifu si kitu tunachokuwa nacho kisicho na msaada. Hapana. Roho Mtakatifu ni Mungu halisi, ni nguvu iliyo nyuma ya Mungu halisi, lakini ni Mungu mwenyewe ambaye yupo kwenye Roho aliyekubali kuja kukaa na sisi, lakini pia ni mfariji, lakini pia ni msaidizi, lakini pia ni mwalimu, lakini pia ni kiongozi wa kanisa, lakini pia ndo anatenda kazi zote ambazo zinajulikana kanisani, lakini pia ndo anayeachilia vipawa na karama za Roho Mtakatifu, karama 9. Lakini huyo huyo Roho Mtakatifu ndo anayefanya kazi ya kuhakikisha unapata roho 7 za Mungu. Soma Isaya 11:2, lakini pia kwenye karama na vipawa soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8. Lakini pia ndo anayefanya zile huduma za Bwana Yesu ziweze kufanya kazi na watumishi waweze kuinuliwa na kuwa na nguvu ya Mungu kama inavyosema kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11. Kwa hiyo ukiwa na huduma ya Kristo bila nguvu ya Roho Mtakatifu, ina maana hautoweza. Tunaona mitume walikuwa wameitwa, lakini Mungu anawaambia wasubiri, Yesu anawaambia wasubiri Yerusalemu mpaka atakapoajilia juu yao Roho Mtakatifu. Soma Matendo 1:8, lakini pia Matendo 2:1-2. Na tunaona wakiwa wanaomba watu zaidi ya 120, mara Roho Mtakatifu akashuka mithili ya upepo, mithili ya moto, wakapata ndimi za moto na wakajazwa Roho Mtakatifu, wakapokea nguvu ile, wakaenda kuhubiri Injili. Kwa hiyo ili uweze kujua, kufahamu, kutembea una Roho Mtakatifu, lazima uangalie kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 mpaka 23, tunaona matunda ya Roho Mtakatifu. Ili uweze kujua una Roho Mtakatifu, lazima kuna matunda ya Roho Mtakatifu uwe nayo. Na tunda mojawapo ambalo lazima ulione na ulijue ni upendo. La pili, lazima uone tunda la amani, lakini pia uone tunda la furaha, lakini pia uone tunda la uvumilivu, lazima uone tunda la fadhila, lazima uone tunda la uaminifu, wewe ni mwaminifu, lazima uone tunda la upole na kiasi. Haya ni matunda ambayo yanaweza kumtambua mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Ndio maana wewe ukiwa ni mtu wa hasira, uchungu, usiye na upendo, mwenye kazi, hata kama wewe ni nabii, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini bado una hayo ubaya, chuki, wewe ni muumini una chuki, umbea, ina maana huna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukianza kuwa na Roho Mtakatifu, anaanza kukuponda ponda na kukuvunja vunja na kukutengeneza kulingana na mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yesu mwenyewe akawaambia, utawezaje kumtambua nabii wa kweli? Ni kupitia matunda yake. Ina maana matunda yale ya Roho Mtakatifu, kwamba lazima awe na upendo, awe na furaha, awe na amani, awe na uvumilivu, awe na fadhila. Ina maana anaweza kuwasaidia watu wengine, awe mwaminifu, sio yule tapeli labda kwenye huduma au vitu vyovyote. Lazima awe ni mpole, lakini pia awe na kiasi, si mtu mwenye kunuia sana makuu na kuwa mtu mwenye tamaa na mtu asiye na mipaka. Sasa ukiona hayo ni ishara kubwa ya kumjulisha mtu ana Roho Mtakatifu. Hiyo ni kimaandiko, lakini kuna mambo mengine pia ya kuzingatia. Sasa utawezaje kujuaje ili hayo yote yaweze kutimia? Kwanza lazima amani ya ndani na furaha lazima viwepo kwenye maisha yake, lakini pili, au kwenye maisha yako, lakini pili, lazima uongezeke kwa upendo na huruma. Yaani kila siku Yesu akawahurumia, akawaponya. Yesu alikuwa anaenda kupumzika, lakini alipoona wale wote wamekaa kama kondoo wasio na mchungaji, ikabidi akasema akawahurumia, akaenda akawaponya. Kuna Yesu kipindi yupo anafundisha, akaona mama amekunjamana na pepo la udhaifu, akamhurumia. Ndio maana Yesu alikuwa anawaponya watu hata kama ni kuvunja sheria za Wasabato. Sheria za siku ya Sabato. Yeye ndo maana Mungu alikuwa Kwa sababu ya huruma alikuwa tayari kuweka maisha yake kwenye njia isiyofaa au kwenye harakati za wanadamu kutaka kumwangusha, lakini asimamie upendo na huruma. Lakini pia cha tatu, lazima ni tamaa ya kujifunza maandiko. Uwe na shauku iongezeke ndani yako ya kutaka kusoma neno na kuielewa Biblia. Ukianza kuona hayo, jua moja kwa moja ni kitu kizuri. Lakini pia hapo hapo kwenye maandiko unakuwa na kiu na shauku ya kuomba, kiu na shauku ya kutembea katika utakatifu, kiu na shauku ya kufunga na kukesha. Ukiona hayo yote yanazidi kukushambulia, ina maana uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ina maana Roho Mtakatifu anakuwa anahitaji chakula, na chakula chako ni hivyo vitu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 anakuambia kawaida hapo tunaona kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba, maana sisi ni dhaifu. Kwa hiyo kupitia neno hilo, ina maana anakuwa anatumia hayo tuliyoyapata ili kutusaidia katika kuomba na kutuunganisha na Mungu kulingana na mapenzi ya Mungu. Maana kama hauna neno, kama hauombi, ina maana hauwezi ukatimiza mapenzi ya Mungu. Ina maana Roho Mtakatifu atatafuta namna ya kusaidia, hatopata na hatokaa. Hata kama atakaa, lakini hatahuzunika, kama inavyosema kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 30 mpaka 32, au kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka wa 16. Lakini kitu cha tano, lazima uwe ni msikivu na mtu anayechukia dhambi. Uanze kuchukia dhambi. Kusoma kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 8 kwambia waoga, wasioamini, waongo, waabudu sanamu, wauaji, wafanyao machukizo, wote ni kwenye ziwa la moto. Lakini pia maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Na maana huwezi ukawa mtakatifu kama hauna Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha sita ni uwezo wa kusamehe wengine. Ukianza kuona moyo wako unaachilia, unasamehe, unawaombea maadui, unawapenda wanaokuchukia, unawabariki wanaokulaani, basi huyo ni Roho Mtakatifu anayetaka kuondolea uchungu. Ukiona una uchungu hausamehi, jua Roho Mtakatifu hayupo na wala hawezi akakusaidia, na bila shaka unamzimisha na kumfanya awe ni kitu ambacho kipo umekibeba, lakini si mtu ambaye angeweza kukubeba na kukusaidia. Ndio maana ukisoma Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 10 na sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakuambia tusipowasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu hatatusamehe, lakini tukiwasamehe wao, na sisi Baba atatusamehe. Lakini mwisho kabisa unakuwa na karama za kiroho. Kuna karama mbalimbali. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 tunaona karama mbalimbali. Kuna karama ya unabii, tunaona karama ya hekima, tunaona karama ya maarifa, tunaona karama ya uponyaji, miujiza, kunena kwa lugha, kufasiri lugha, kupambanua roho. Hizo zote ni karama. Ukiona una karama hizo, basi Roho Mtakatifu yupo. Anaweza usiwe nazo zote, lakini anakupa, anaweza akupe baadhi, au wengine wanaweza kupata zote. Ukianza kuona hayo, jua moja kwa moja una Roho Mtakatifu. Lakini pia unakuta una zile roho saba za Mungu. Kusoma kitabu cha Isaya 11:2 ambapo kuna roho ya hekima, roho ya maarifa, kuna roho ya ufahamu, kuna roho ya Bwana, kuna roho ya kumcha Bwana, kuna roho ya shauri. Hizo roho unashangaa zinatembea ndani yako. Ina maana huo ni uwezo usio wa kawaida wa kuweza kukusaidia ili utembee katika njia inayompendeza Bwana. Lazima ukumbuke na kujua kwamba sio tukio la kushangaza kila wakati kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu sio wakati wa, yani wewe ngwambie, mabadiliko katika kukua kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako si tukio la mara moja. Kadri unavyozidi kumpendeza Mungu ndivyo unazidi kukomaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kukomaa na kuongezeka zaidi kwa watu wanaozidi kuongezeka na kukua na kushinda dhambi na mambo mabaya zaidi hapa duniani. Kwa hiyo mtafute Mungu kwa bidii, uwe na utii, uwe na moyo uliopondeka na kuvunjika, utetemeke unaposikiliza sauti ya Mungu, uwe na moyo mnyonge, moyo wenye kiu, moyo wenye njaa, moyo maskini wa mambo ya kiroho. Ina maana mwenye uhitaji mkubwa wa kupata mambo ya kiroho. Ujitahidi kuomba, Kuwaombea watu wengine, kusoma neno na kuishi maisha matakatifu na kuwasaidia yatima na wajane. Ukizidi kufanya hayo, Mungu ni mwaminifu, atafanya mambo makubwa. Lakini pia utakuwa unaota ndoto nyingi sana, lakini na maono na sauti, Mungu anasema na wewe pia. Hizo zote ni ishara za kuwa kwamba una Roho Mtakatifu na umejazwa Roho Mtakatifu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.